Isitoke.
Isiendelee, kwa sababu kuharibika kwa figo kwa muda mrefu tunasema ni irreversible changes, hauwezi ukazirudisha nyuma.
Okay. Yeah. Au huwezi kurekebisha hiyo.
Sema sasa tunaweza kuzuia zisiendelee.
Mm. Zisiendelee kuharibika.
Mfano, tumegundua mtu una pressure,
Mm.
kama utumii dawa, ufanye mazoezi, ukiweza kuizuia presha yako, ukiweza kutumia sukari ikatibiwa vizuri, tunapunguza ile kuendelea kuharibika kwa figo.
Yes.
Mtu unatumia vidonge vya maumivu sana, tunaondoa hivyo vitu Yaani kuna vitu visababishi vingi vya shida ya figo, basi unapokuwa umegundulika, daktari atajitahidi kuvizuia vyote hivyo vitu, sawa.
Yeah. Hivyo tunaondoa hivyo vidonge. Kuvicontrol vile. Eh. Mm.
Ile ikitokea sasa mtu amefikia hatua ya mwisho ya figo kuharibika, hatua ya 5, manake atahitaji apate tiba ya kufanya kazi kama figo iliyokuwa inafanya kazi.
Mm. Figo ya tano, eh. Mm.
Lakini kuna watu wanachanganya hapa, hizi tiba za kufanya kazi hazina lengo kuponesha figo.
Mm.
Mfano, mtu umefikia hatua huwezi kupata kabisa mkojo, umefikia
Dialysis, mchujo wa figo. Mhm.
hatua ile ya kupata hadi kuchanganyikiwa kichwani kwa sababu ya sumu zimeenda katika ubongo, umefikia hatua ya kutapika sana, unatumia hata dawa za kuzuia kutapika hazifanyi kazi, utahitaji usafishe damu.
Sumu za eh. Mm. Mm. Kweli.
Na tiba kuu mbili za tunaweza kusema ni tiba kuu mbili, lakini hii moja imegawanywa sehemu mbili.
Mm. Sawa sawa.
Kuna dialysis.
Okay.
Kuna dialysis ya tumboni, peritoneal dialysis, na vile vile kuna dialysis kwa kupitia damu, hemodialysis.
Mhm. Peritoneal dialysis, yes. Damu. Hemodialysis.
Halafu tiba nyingine ni kupandikiza figo nyingine.
Ambao ndio tiba kamili.
Na zote tunasema hizi ni tiba za kureplace, ni kidney replacement.
Hiyo bado ni yeah. Kidney replacement therapies
Zote mbili hizi za dialysis, usafishwaji za wa tumboni au wa damu, au kumpa mtu figo nyingine.
pamoja na oh,
Maana hatutibu figo uliyokuwa nayo, au tibu una replace.
Ah, okay. Figo ilionayo.
Yani nikikupa hata figo mpya sijatibu oh, ile imeshaharibika.
Ese, ile ambayo imeshaharibika. I say, mimi sijaitazamaga katika picha hiyo.
Sawa. Sawa, ndio maana tunasema hata mfano mtu anavotolewa figo, mara nyingi huwa inashonewa kwa pembeni tu ile figo nyingine, hatuitoi kwa sababu it's of no use kwamba tukisema tukiileta.
Yeah. Yeah, okay. Ile nyingine ilikuwepo. Yeah, okay. Yeah. Yes. Eh.
Kuna somo kubwa sana kuhusu mambo ya upandikizaji wa figo na nini kifanyike baada ya kupandikiza figo.
Mm.
Sema mara nyingi huwa ni kufahamu sababu ni nini. Mfano, mtu mwenye sababu ile ya mwili kushambulia viungo, tunahisi hata kama utapewa figo nyingine hautokaa nayo muda mrefu na itashambuliwa vile vile na italeta shida.
Mm. Yeah, yes. Itashambuliwa vile vile. Eh. Ikawa rejection ile.
Mtu una pressure, una sukari, tujitahidi ile pressure ikae sawa, hata kama utapewa figo nyingine isije karibu ile figo nyingine.
Mm. Ile ya mwanzo. Yes.
Kwa hiyo nadhani tutaongea zaidi siku nyingine zaidi tukipata nafasi, ila kubwa ni kusafisha damu au kupandikiza figo.
Eh, ni kweli. Mm. Kupandikiza figo.
Tunasafisha kwa kupitia tumbo labda damu, au tunasafisha kwa kupitia damu moja kwa moja.
Mm. Kwa kupitia damu moja kwa moja, dialysis. Okay.
Na ni zoezi moja ambalo ni gumu na lina shida zake pia, ukiacha gharama kuwa kubwa kwa watu.
La mambo mengi sana. Yes. Mm. Mm.